Bwana Yesu Kristo atukuzwe tena ndugu zangu. Tunaendelea na maombi katika siku hii ya leo ya pili ya maombi yetu. Maombi ya kufunga siku tatu. Tumeomba asubuhi kwa habari ya maombi ya kuombea mwili, na wakati huu tunaenda kuomba maombi mengine. Mungu ageuze maapizo ya adui zako yawe baraka. Mungu ageuze maapizo ya adui zako yawe baraka. Haya ndo maombi yetu ambayo tunaenda kuomba kwa wakati huu. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 23 mstari wa 5, Biblia inasema, lakini Bwana Mungu wako hakukubali kumsikiliza Balaamu. Bwana Mungu wako aliyageuza yale maapizo kuwa baraka kwa vile alivyokupenda. Haleluya. Neno la Mungu linasema ya kwamba alikuwepo mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Balaki. Huyu Balaki alikuwa ni mfalme na adui wa Israeli. Balaki akamtafuta mtu mmoja anaitwa Balaamu aliyekuwa kama kuhani fulani, lakini sio upande wa Mungu. Sasa Balaamu akaitwa ili aje awalani wa Israeli. Alipoitwa walani wa Israeli, Mungu akatokea pale pale kumkataza. Ndio maana Biblia inasema, kuna mahali Biblia inasema punda alizungumza, kwa sababu malaika alitokea pale kuhakikisha ile laana haiendi kwa Israeli. Mungu aingilie kati kwenye maisha yako, hakikisha hiyo laana haiendi kwako, hakikisha hayo maapizo ya kipepo yasiende kwako. Ndipo sasa Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 23 mstari wa 5 kwamba lakini Bwana Mungu wako hakukubali kumsikiliza Balaamu, bali aligeuza yale maapizo kuwa baraka. Mungu ageuze maapizo yote mabaya kuhusu wewe yawe baraka. Wako watu walitamkiwa kwamba hataingia kwenye ndoa, Mungu ageuze hayo maapizo ailete ndoa mapema sana. Wale ambao walitamkiwa kwamba hautazaa, Mungu akupe watoto safi tena wengi. Kama ulipanga tu kuzaa angalau watoto wawili, Mungu akupe hata 7 waliobeba ahadi zake kwa kusudi lake. Naomba nikwambie, wako waliowekewa maapizo ya namna mbalimbali. Maapizo yanaweka mipaka kwenye ulimwengu wa roho. Naomba nikwambie ya kwamba yuko Mungu anaweza kugeuza. Ndio maana Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 5 inasema Mungu akageuza yale maapizo kuwa baraka. Oh, na zamani awepo mtu hapa anipe shuhuda kutoka kwenye maombi haya kwamba walimtamkia mambo mabaya, walisema hatapata kazi, alafu Mungu ailete kazi tena nzuri. Walisema hataolewa, akaolewe kwa jina la Yesu. Walisema huyu mwanaume hataoa, Mungu akupe neema ya kuwa kwenye ndoa yenye ushuhuda na ndoa yako aidumishe. Inawezekana umekuwa na mchumba, wanasema ya kwamba hawafiki popote hawa. Mungu akupe kuingia kwenye ndoa, ageuze maapizo yao kuwa baraka, sawa sawa na Kumbukumbu la Torati sura ile ya 23 mstari wa 5. Rafiki yangu mpendwa, Mungu anaweza kugeuza maapizo. Ndio maana ni hatari sana kumtamkia mabaya mtumishi wa Mungu. Akijitambua siku moja akaomba kwamba Mungu nakusihi geuza maapizo, atageuza. Wewe ulisema ya kwamba atakufa, ndo Mungu akampa kuishi sana kuliko wewe. Wewe ulisema ya kwamba hafiki popote, ndo akafika huko popote na kuvuka kwa jina la Yesu. Maombi yetu ya leo tunaenda kumwomba Mungu ageuze maapizo. Mungu wetu anaenda kugeuza maapizo. Naomba nikwambie, huu ujumbe hajauleta bure. Huu ujumbe hajauleta bure. Kuna watu anawafahamu kwa mamia, anawafahamu wako mataifa mbalimbali. Maana kwenye maombi haya wako watu wengine wameniambia tunaingia tutakuwa wote kwenye maombi. Wako Marekani, yuko mwingine yuko Ujerumani, mwingine yuko Uingereza, wengine wako Uarabuni, mataifa kama matatu ya Uarabuni, wako Saudi Arabia, Omani, na mwingine yuko taifa moja nimelisahau lakini ni Uarabuni. Lakini wako marafiki wako Kongo, wengine waliniandikia hadi audio kwamba mtumishi tutakuwa pamoja kwenye maombi. Wengine wako Kenya, nimepata rafiki mmoja kutoka Burundi, lakini pia South Africa, lakini pia wengi sana wapo Tanzania, wako kwenye maombi haya. Ndio maana na ujasiri wa kusema huu ujumbe Mungu aliyeuleta na kusudi. Unapoomba sawa sawa na Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 5, naomba nikwambie kwamba Mungu anageuza maapizo. Wako watu walikulani, Mungu analeta baraka. Wako watu walisema hii biashara mwaka huu anafunga, wanashangaa mwaka huu ndio unafungua na nyingine na nyingine, unakuwa nazo tatu. Mungu aliyeziumba mbingu na dunia akupe hiyo neema. Zingatia tu kuishi maisha matakatifu katika Kristo Yesu. Zingatia kuomba kwa imani. Mungu ageuze maapizo yote ya adui zako. Ni kweli kabisa, Balaki alikuwa amepanga kwamba iende laana kwa Israeli, lakini Mungu akageuza. Nalipenda hili neno la Mungu linavyosema ya kwamba Bwana kumsikiliza Balaamu, Bwana Mungu akageuza yale maapizo kuwa baraka. Yule aliyeziumba mbingu na dunia ageuze maapizo yote mabaya. Walikutamkia nini? Walikutamkia nini mabaya? Mungu wa mbinguni anaweza kugeuza.
Anaweza kugeuza. Ukitaka ujue ilikuwaje, ukisoma Hesabu 22 mstari wa 6, Biblia inasema, basi njoo wewe na kusihi unilanie watu hawa. Kwa Balaki alitaka Waisraeli walaniwe, kwamba njoo unilanie. Mstari wa sura 22 mstari wa 6 anasema, njoo unilanie watu hawa. Akaja mtu kwa ajili ya kuwalani, alafu Mungu akageuza ile laana kuwa baraka. Ndio maana sura 23 mstari wa 5 anasema Bwana akageuza yale maapizo kuwa baraka. Mungu wetu anaweza akageuza maapizo yote yale ambayo watu walikuapiza yakawa baraka. Ukisoma Zaburi 41 mstari wa 5 hadi wa 10, Biblia inasema, adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini? Kwa wako watu wanaweza akamtaja mtu kwa maneno mabaya. Hapa Daudi anasema adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini? Jina lake likapotea. Na mmoja wao akija kunitazama asema uongo, moyo wake hujikusanyia maovu, na yatokapo nje huyanena. Wote wanaonichukia bure wananinong'ona, wananiwazia mabaya. Neno la kisirani limemgandana, na iwapo amelala hata simama tena. Msiri wangu tena niliyemtumainia, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Lakini wewe Bwana unifadhili, uniinue nipate kuwalipa. Huyu ni Daudi anaomba. Maombi yake alikuwa anasema kuna watu wanamtaja kwa maneno mabaya, hivyo ndo viapo Mungu anaweza kugeuza. Kuna watu walikuwa wanasema atakufa lini, Mungu anaweza akampa kuishi sana. Ndio maana Daudi akaishi miaka 120. Wengine wanasema jina lake linataka lipotee, jina lake alikupotea. Ndio maana Daudi hata leo wewe unamfahamu kwamba alikuwa ni mfalme mkuu wa Israeli, lakini wanataja kwa maneno mabaya, wanazusha kwa mambo mabaya. Mungu wa mbinguni akamtetea. Naomba nikwambie, wengine walikuwa wanakuja kumchungulia, wengine walikuwa ni watu wake wa karibu, lakini anasema Bwana unifadhili. Naomba nikwambie, Mungu atakufadhili kwa wale wanaokunenea mabaya. Mungu anaweza akageuza. Aliyeziumba mbingu na dunia anaweza akageuza. Anaweza akageuza maapizo, akageuza. Mambo gani mabaya uliyasikia? Mengine ukuyasikia ni kwenye ulimwengu wa roho, unashangaa unaona kuna watu wanakulani. Wengine wanatamka mabaya, unaona kwenye ulimwengu wa roho wanatamka mabaya. Unaweza ukaomba ukaijua siri hii leo, ukaomba Mungu ageuze na akageuza. Omba Mungu ageuze maapizo yao. Sawa sawa na Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 5. Bwana Mungu akageuza yale maapizo kuwa baraka. Aliyosema wamelaniwa wakabarikiwa, na hata leo Waisraeli wamebarikiwa. Wamebarikiwa kwa mengi, wamebarikiwa wakati mwingine ni kwa sababu kuna mtu alikuja kuwalani. Hata leo ukiwalani wanaendelea kubarikiwa. Ukiendelea kuwalani kwamba tunawafuta Waisraeli ndo wanaongezeka. Mungu wa mbinguni atawapa hiyo neema, kwa sababu Bwana anaweza kugeuza maapizo kuwa baraka. Hivyo siwalani Waisraeli, wabariki. Kuna watu wa Kristo wapo wameungana kulani Israeli, unajilani mwenyewe. Wameungana kulani Israeli, wanajilani wenyewe. Wengine wanazusha maneno ya uongo. Nimewahi kuwasikia watu wale ni mashoga. Si kweli, si kweli, usiwasingizie. Ushoga ni tabia ya mtu na kila taifa kuna mashoga. Kwa wewe ukisema eti mashoga kwenye taifa lako, inawezekana mashoga ni wengi kuliko Israeli. Wala uhitaji kuanza kung'ang'ana, hey, wale mashoga. Hiyo ni kwa sababu huwapendi. Unapoendelea kuwachukia, Mungu ndo anaendelea kuwabariki, Mungu ndo anaendelea kuwajuza, kuwabariki na kuwatendea mema. Ndio maana Biblia inasema kuna mtu alitokea anaitwa Balaki kwamba njoo nilanie hawa Waisraeli, ulilanie Waisraeli. Waisraeli, Biblia inasema Mungu akageuza ile laana kuwa baraka. Hata kwako ni uzao wa Ibrahimu wewe. Uliye na Yesu Kristo, wewe ni uzao wa Ibrahimu, ndio inavyosema Wagalatia. Kwa wewe ni uzao wa Ibrahimu. Wewe ambaye ni uzao wa Ibrahimu ni Mwisraeli wa rohoni. Wewe ambaye ni uzao wa Ibrahimu, mtu anaweza akakulani na Mungu akageuza ile laana kuwa baraka. Natamani Mungu asikie maombi yako unayoomba leo. Wakati naongea hivi namuona dada mmoja amepiga magoti kwenye kitanda chake. Mungu akupe neema wewe. Mungu mkumbushe Mungu, mwambie Bwana Mungu, wako watu walisema nitakufa, naomba unipe kuishi. Wako watu walisema sitapata kazi, Mungu nipate kazi mwaka huu. Wako watu walisema sitaingia kwenye ndoa, Bwana Yesu nipe neema niingie kwenye ndoa. Wako watu walisema sitafanikiwa kwenye biashara, Baba nitambulishe kimataifa. Mungu mweza yote atakutendea. Oh haleluya, atakutendea aliyeziumba mbingu na dunia. Niko mahali hapa kukwambia ya kwamba Mungu anaweza kageuza maapizo. Anaweza kageuza maapizo. Ukisoma Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20, Yusufu anasema hivi, nanyi kweli mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mema. Ndugu zake walikusudia mabaya, Walikusudia afe, wakafanya mipango ya kumuuza. Walikusudia mabaya, Mungu akageuza kuwa mema. Ndio vile Yusufu anasema katika Mwanzo 50 mstari wa 20 kwamba ni kweli mlikusudia mabaya, lakini kitu cha ajabu Mungu aliposikia mabaya yenu, kwangu akanitazama akayaona mema. Kwangu yani wewe unatamka laana, ule unayemlani Mungu akimtazama anaona baraka na anasema kumbe hii baraka inabidi wahi. Ndio maana watu wanaweza kukusema kwa maneno mabaya, Mungu akageuza. Oh, Yesu Kristo akageuza, akageuza, akageuza kwenye maisha yako, akageuze, akageuze baraka, akageuze laana kuwa baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Akupe neema hiyo. Ukisoma Zaburi 102 mstari wa 19 hadi wa 20, naipenda sana. Biblia inasema, maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni. Bwana ameangalia nchi ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa, na kuandikia kuishi walio na kuandikia na kuwafungua walioandikiwa kufa. Biblia inasema Mungu anatazama kutoka mbinguni, patakatifu pake pa juu. Kwa Mungu anapotazama kutoka mbinguni anaangalia. Anaangalia nini? Anaangalia wale walioandikiwa kufa ili waishi. Ndio maana kuna mtu anasema huyu mwaka huu anakufa ndo akaishi mpaka nyewe mkaondoka bado anaishi. Usimwazie mtu habari za kufa. Usimtamkie mtu habari za kufa. Mungu anaweza akakumpa kuishi kuliko wewe. Mungu anaweza akampa mtu kuishi kuliko wewe. Ndio maana wako watu waliota ndoto wanakufa afu ndo waliishi maisha marefu sana. Kwa sababu kuna ndoto zingine za kinyume. Inawezekana Mungu alimfunulia kwamba wanakupangia kufa, wanakuzika hawa, lakini sasa mimi nakupa kuishi. Mungu anaweza akakupa kuishi miaka mingi sana. Rafiki yangu, ninayo furaha ndani ya moyo wangu kukwambia ya kwamba Mungu wetu anaweza. Mungu wa mbinguni anaweza. Mungu wa mbinguni anaweza. Mungu wa mbinguni anaweza. Waliokuandikia kufa, Mungu anaweza kukuandikia kuishi. Sasa hapo amegeuza maapizo kuwa baraka. Hapo amegeuza maapizo kuwa baraka. Nataka leo tukaombe tukamwone Mungu. Tukaombe tukamwone Mungu. Ukisoma Zaburi 113 mstari wa 9, Biblia inasema, huweka nyumbani mwanamke aliyetasa awe mama wa watoto wenye furaha. Ni kweli ni mwanamke aliyetasa, lakini Mungu anamwekaga yule tasa kuwa mama wa watoto. Ndio maana wako tasa wengi walifunguliwa, wako tasa wengi walipona, kwa sababu Mungu tabia yake mojawapo anamweka yule tasa awe mama wa watoto wenye furaha. Manake tasa akija kuzaa anapewa watoto walio bora. Ndio maana kwenye maandiko watoto wengi wa wanawake walio tasa ni watoto mashuhuri sana na unawafahamu. Samueli mama yake alikuwa tasa. Yusufu mama yake alikuwa tasa. Yohana Mbatizaji mama yake alikuwa tasa. Samsoni mama yake alikuwa tasa. Piga hesabu hawa matasa walizaa watu gani? Biblia inasema humweka yule aliye tasa ili awe mama wa watoto wenye furaha. Mama yangu, dada yangu, inawezekana umelia muda mrefu kwa habari ya uzao. Yuko Yesu Kristo anawawekaga watu waliotasa kuwa wamama wenye watoto wenye furaha. Anaweza akamleta mtoto mwenye furaha kwenye maisha yako. Anaweza akamleta mtoto mwenye furaha kwenye maisha yako. Mtoto mwenye furaha atakuja kuwa nabii mkubwa sana kama Samueli. Mtoto mwenye furaha anaweza kuja kuwa mtu mashuhuri, mtu mkubwa kama Yohana Mbatizaji. Biblia inasema katika watoto wa wanadamu hakuna aliye kama Yohana Mbatizaji. Inawezekana wewe ni tasa, Mungu anaweza akamleta mtoto mwenye nguvu kama Samsoni. Ni tasa kweli, lakini kuna saa ya Mungu kuondoa utasa na kukuletea watoto ili neno lake litimie. Kumbuka Mungu aliangalia neno lake ili apate kulitimiza. Iko siku ataangalia neno hili la Zaburi 113 mstari wa 9 kwamba atamweka mwanamke kwenye nyumba fulani, mwanamke yule ambaye ni tasa atazaa watoto. Jambo la kwanza atampa na nyumba. Usishangae ukajenga nyumba kubwa, nyumba ya kifahari, alafu wewe ni tasa. Kumbe Mungu anakuandalia hiyo nyumba ili ukae na watoto wako wenye furaha. Watoto wenye furaha wako, watoto wenye furaha hawaambatani na magonjwa. Watoto wenye furaha wanaambatana na ahadi za Mungu. Mungu wa mbinguni akupe hiyo neema katika jina la Yesu. Na ukisoma pia Zaburi 113 mstari wa 7 hadi wa 8, Biblia inasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha kutoka jaani, amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Mungu anaweza kumuinua mnyonge. Inawezekana umekuwa mnyonge. Tabia mojawapo ya Mungu huwaga anainua wanyonge. Mungu huwa anainua wanyonge. Mtu mmoja akaniambia baada ya kufuatilia historia yangu, akasema watu kama nyie ni kama wanyonge ambao Mungu anaenda kuwainua, na muamini Mungu atatenda na ameshatenda tayari. Kwa sababu baada ya kuzaliwa Nikiwa na miaka 3 kama na miezi kadhaa, baba akafariki na mama akaondoka, sikumuona tena mpaka miaka 11 baadaye, na nikamuona kwa masaa machache, naye akafariki. Mungu akanipa neema, akawainua ndugu zangu, akamuinua bibi akatulea, akamuinua shangazi, baadaye akamuinua baba mdogo. Kwa hiyo tukaishi katika maisha hayo kama yatima. Sitasahau siku moja walikuja watu wanatoa msaada, yatima wote, watu wakaja wanakimbia kwetu. Nilikuwa naishi kwa bibi wakati ule. Wakaja wale mayatima wako wapi? Mayatima kuna msaada wao kule. Tukaenda tukapanga foleni mayatima. Mpaka nasikia uchungu rohoni mwangu. Mayatima tukapanga foleni, watoto wengi karibia 100. Kuna watu kule wanatoa msaada. Msaada ni nini? Ni sweta, kisweta kidogo. Inawezekana gharama yake ingekuwa hata chini ya 10,000. Sweta na uji, uji kwenye kikombe unaweka uji wa mhogo na sukari kwa mbali, unakunywa uji. Tumepanga foleni hapo, tukapewa na kipande cha sabuni. Hapo ilikuwa ni mwaka 1992. Yatima tumeitwa, watu wanajua wale si yatima. Kwa nilikuwaga nikisikia yatima roho yangu inauma sana. Lakini leo Mungu ni baba yangu, ni baba wa yatima. Yesu ni baba yangu, ni baba wa yatima. Nataka nikutie moyo ambaye umewahi kupitia mazingira magumu. Mungu umuinua mtu mnyonge amketishe na wakuu. Siku moja Mungu akikuangalia kwenye unyonge wako utashangaa. Biashara yako ilikuwa ieleweki, utashangaa imeinuka. Kwa sababu Mungu humuinua mnyonge. Acha tu kiburi, kwa sababu Mungu wenye kiburi huwashusha, wanyonge anawainua. Sasa Zaburi 113 inasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini, kutoka chini, kutoka chini Mungu anamuinua, atakuinua. Omba Mungu ageuze maapizo ya adui zako mabaya kuwa baraka. Naamini wapo washakutamkia mambo mengi. Mtu mmoja aliwahi kunitamkia asema, wewe hufiki Jumamosi unakufa. Mungu akanilinda hadi leo. Inawezekana kabisa Mungu alisikia neno lile akanilinda. Tunaishi kwa neema ya Mungu, kwa ulinzi wa Mungu. Anaweza kunilinda miaka mingi sana. Anaweza akakulinda kwa sababu kuna watu walisema utakufa. Kuna watu walisema utazaa. Kuna watu walisema utafanikiwa. Mungu akitokea anayemwinuaga mnyonge, hiyo siku utasheka na kushangilia. Rafiki yangu mpendwa, na wiwa kuendelea zaidi, lakini nataka tu ukaombe. Nataka ukaombe Mungu akuinue. Mungu ageuze maapizo. Walikutamkia mabaya, Mungu ageuze. Naomba niombe haya machache. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu uliye hai, ninamleta rafiki yangu huyu anayenisikiliza na yule anayenitazama. Mungu wa mbinguni, naomba ukampe neema ukamsaidie. Mungu wa mbinguni, naomba ukampe neema ukamsaidie. Na mkabidhi mikononi mwako Bwana, katika jina la Yesu. Wako watu walitamkiwa laana, geuza kuwa baraka. Wako watu walitamkiwa kufeli, Baba wape kufaulu. Wako watu walitamkiwa kutoingia kwenye ndoa, Baba wape kuingia kwenye ndoa. Wako watu walitamkiwa hawatazaa, wape kuzaa watoto wenye furaha. Wako watu walitamkiwa kifo, Mungu kawape kuishi. Wewe neno lako linakushuhudia katika Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 5. Unageuza maapizo kuwa baraka. Wale waliotamka laana, Baba unaweza kugeuza kuwa baraka. Namleta mtu huyu mahali alipo katika jina la Yesu Kristo. Waliomtamkia mabaya, Baba Mungu yageuze kuwa mema katika jina la Yesu Kristo, yanageuka kuwa mema. Wewe unenisikiliza, Mungu akutendee leo. Walikutamkia mabaya, walisema utasafiri kwenda nchi za nje, walisema utafanikiwa, walisema utaolewa, walisema utaoa, walisema utazaa, walisema utapata kazi, walisema utamiliki pesa, walisema utamiliki gari, walisema utajenga, walisema wewe utakuwa kupanga maisha yako yote. Mungu wa mbinguni ageuze leo maapizo yao yawe baraka. Mungu aende kinyume nao, Mungu aende kinyume na wachawi, Mungu aende kinyume na waganga wa kienyeji, Mungu aende kinyume na wakuu wa giza, wakuu wa anga wa kila namna, aende kinyume chao aliyeziumba mbingu na dunia, katika jina la Yesu ageuze maapizo yao. Mungu wa mbinguni ageuze maapizo yao. Horiandarabasekerebo dalabakorialika rimba koriandarabasekerebo dalabasekandalabasea.
Ori karabase kanderebo sayari kandalabasea. Yerebo korianda rabase kerebo ndarabase kerebo ndarabase arika rika rabose pase kerebo sayekari. Irikonda rabase kanda rabaseko. Yesu, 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 mtendee huyu unayemwona Baba. Mtendee, mtendee Bwana, mtendee. Oh, alikuwa mnyonge. Naomba ufike wakati wako wa kuwainua wanyonge. Oh, alikuwa chini. Naomba ufike wakati wako wa kumtoa mavumbini Bwana. Mwinue, mtetee. Mtetee. Mtetee Baba. Mtetee katika jina la Yesu. Mtetee huyu, mtetee na yule nayemuona akiwa Uarabuni analia. Yesu mtetee, mtetee, mtetee Bwana. Mtetee Mungu wa mbinguni. Mtetee, mpe neema Baba. Mpe neema Baba. Mkumbuke kwenye unyonge wake, msaidie akatoke kwenye unyonge kwa jina la Yesu. Nakushukuru Mungu, umetenda Baba, umetenda Yesu, umetenda Bwana. Katika jina la Yesu imekuwa, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki rafiki yangu. Mungu ni wa neema ya ajabu. Wakati naomba namuona mtu analia, Mungu anakutetea. Mungu wa mbinguni anakutetea. Baadaye namuona mtu mmoja yuko nchi fulani Uarabuni, naye analia, si anapitia mateso gani? Mungu wa mbinguni akutetee kwa jina la Yesu aliye hai. Rafiki, maombi haya yana shuhuda nyingi. Yesu atakupa shuhuda. Yesu atakupa shuhuda. Mungu akubariki na akutendee mema. Amen. Majina yangu ni Peter Michael Mabula, ni mtenda kazi kwenye shamba la Bwana Yesu. Endelea na maombi, utamwona Mungu. Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Sante Yesu Mwokozi.